Tena baada ya kimya cha muda mrefu zaidi, sasa niko na burudani kabambe zaidi. Hii hapa picha nimeadvertise sana na kutoa mwongozo wa posta yake. Moja ya picha safi sana ikiwa imetoka mwaka 2026, lakini pia kumbuka chini ya Mgojosoni ni Dubai. Hizi picha za shule sijapiga muda mrefu sana. Naona machali wanadandia. Bonge moja la picha kama umecheki Squid Game, ukacheki All of Us Are Dead, Parasite Grey na zingine nyingi sana za kutisha. Sasa Wakorea wamekuja kivingine na bonge moja la picha. Hapa tuko na application ambayo iliweza kuleta matatizo kwa marafiki watano na kuleta kizaazaa cha kuharibu ndoto zao kufikia kile ambacho wanakihitaji. Sasa hiyo application ilikuwa ni shida gani na nini iliweza kupandikizwa hiyo application? Ongozana na mimi katika episode ya kwanza tu ukaenjoy bonge moja la jaramba, bonge moja la mzigo chele yangu. Tuanze tukaenjoy katika episode ya kwanza tu. Hebu tuanze namna hii hapa. Kizaazaa au sio? Tuanze tu. Okay, picha inaanza wanasema Machi 25. Kuna binti ambaye anaonekana anakualuza sana katika eneo moja hivi. Huyu binti anaitwa Do Young Jan. Basi binti huyu alikuwa katika mfumo wa kisimu fulani, si mjanja zaidi. Na hapa kuna application ambayo ilikuwa inaonekana. Anasema kama ataandika Saju, Saju ni utambulisho wa vitu muhimu sana ambavyo vinaendana na base date, yani tarehe ambayo umezaliwa, mwezi, mwaka na vitu vingine kama hivyo. Basi kuna application moja hivi ambayo inaitwa Gilgo. Binti huyu aliapa kiapo katika ile app ya kwamba yeyote ambaye atakuja kuweka ile application lazima aweze kupoteza maisha. Basi tunaingia ni mwaka mwingine zaidi, ilipita miaka mingi sana, tunakuja kwa miaka mbele zaidi. Kuna binti mmoja na kumbukumbu ya medali nyingi sana na picha ambayo inamuonyesha yeye na marafiki wake. Kama kawaida, asubuhi yake na ruti yake tu alimcheki Auntie Jusu, lakini pia kuna mtu ambaye ni kama rafiki yake tu alimuuliza, bado umelala? Mtu huyo akamjibu akajua tayari ameishalala. Hivyo binti alikuwa ni wa kwanza tu kufika katika eneo la lifti. Sasa Chalia amefika amechoka sana. Anasema siku zote nimekuwa ni mtu ambaye nakushinda tu. Anasema useme namna hiyo bwana.
좋아, 너무 좋아.
Kila siku najitahidi kufanya ninavyoweza, ila upo muda tu nitakuja kuwa wa kwanza.
세요. 사랑?
Lakini sasa tukija upande wa pili, kuna binti ambaye anafahamika kwa jina Anara. Kuna kijana mmoja anampenda sana. Baada ya kumwona alikuwa anajiweka sana kuhitaji kwenda kukutana naye. Huyu kijana nani? Sasa binti baada ya kujiweka fresh tu anajisogeza kwa mwamba. Mara kuna chalia kaingilia. Huyu kijana anaitwa Gwan.
왜?
Anasema nini mwanangu? Anasema kuna kitu ambacho kinanipa mashaka sana kati yenu nyinyi watu wawili.
새끼야. 는 맨날 수업 1
Msije mkaniambia kwamba kwa sasa mna deti. Huyu binti anaitwa Miss Nara. Huyu mwingine jina lake nitakupa hapo mbele zaidi.
나 건우 좋아한다고.
반겨.
Anasema kuhusu Goni hicho usije ukaniambia tu, kwa sababu ni mtu ambaye namjali na nampenda sana. Basi walikuwa ni watu ambao ni urafiki na utani ulikuwa ni katika maisha yao tu. Kitengo kinaitwa Senior Middle Class. Ni shule moja hivi ambayo inaitwa Senior. Sasa binti alifika darasani akiwa amemind sana. Anaambia John, kuna kitu nahitaji kukwambia.
나 오늘 헤드랩으로 오!
Anasema kuna kitu bana. Basi akamtolea pisi yake ambayo ni mbovu, akampatia tu.
이거 수리해줘.
Anasema itengeneze mapema kabla ya birthday yangu. Ila unajua kinachoendelea kati ya sio na bro. Mara ghafla anaingia mwalimu.
어린 시
Na maana kumalizia kumpa habari alikuwa anahitaji kumpatia.
여기 야.
Basi mwalimu baada ya kufika tu anasema katika somo la hesabu kuna watu wawili tu ambao wamefanya vizuri. Wa kwanza alikuwa ni Charlie fulani, lakini mtu ambaye alifanya vizuri zaidi anaitwa Choi Jiong.
아들 미끼
Anasema hata mimi sikuamini pindi ninaposahisha, ila wewe ndo mbabe wa somo la hesabu kwa wakati huu. Sasa inakuwaje Charlie anaonekana amefanya vizuri hesabu, ilhali ni kwamba kichwa boga kichwa hamna. Anakumbuka katika application ya Gilgong anasema your wish has been granted, yani ombi lako tayari limefanikiwa.
놓고
Basi baadaye alipata nafasi ya kuongea na marafiki zake.
응?
Anasema nitawaambia ukweli wa kile ambacho kilitokea tu.
그래 얘기 안 해?
Anasema basi tuambie, japo ni siri, ila naomba niwaambie kwa sababu nyinyi marafiki zangu.
이뤄준
Kuna app inaitwa Gilgong.
뭐?
Naitumia app hii kwa ajili ya kufanikisha kuongoza katika somo la hesabu.
그래 좀 심해.
Basi aliweza kutumia kwa njia ya WhatsApp, kila mtu alitumiwa linki.
멀쩡.
Unachalia kuchalia akainstall chap zaidi. Sasa anaelezea hiyo app huwa ina nini ambacho inamaanisha. Anasema baada ya kuingiza app hii utatakiwa ujisajili kwa kuweka kitu ambacho kinaitwa Saju.
게 신기하지.
Yaani Saju ni muunganiko wa utambulisho wa kuanzia tarehe uliozaliwa, mwaka mpaka nyota yako.
아?
Basi mtu mmoja baada ya kuweka tu aliweza kupewa maelekezo zaidi.
소원이지.
Alikuwa ni Charlie, ndo mtu wa kwanza kabisa kutoka kwa huyo ambaye amefanikiwa.
종이에 써야 돼.
Anasema unatakiwa uandike majina yako na Saju.
녹화도 생 종이
Yaani Saju ni kama utambulisho wa vitu ambavyo vinaendana na mambo ya birth date, tarehe za kuzaliwa na mambo kama hayo.
전송
넌 도대체
Na hapo utakuwa umejisajili katika application.
믿음이
Sasa huyo Charlie alimwambia sasa nitaamini vipi? Anasema basi ngoja niwape ushahidi kwa nini nimeweza kuongoza katika somo la hesabu. Hii ni video ambayo irekodi kipindi ambapo anaomba hilo tumaini au tarajio lake.
꿀잼인데?
Watu walikuwa hawamuelewi kwa sababu kitu ambacho anaonesha ni kwamba kweli kimetokea, ila nani ataamini kwamba kupitia application unaweza kuomba kitu kikafanikiwa?
근데 우리
Lakini shida sasa ni kwamba masaa alianza kukaunti katika eneo lake la simu, inaonekana kuna shida hapo.
먹었어?
Sasa tunakuja upande wa pili kwa binti ambaye amekuwa ni mtu ambaye unakwepa sana chakula, ina maana bado una ndoto ya masuala ya umodo eh?
팔리게. 왜 소?
Anasema hamna bwana, sometimes tunahitaji kujiweka sawa kwa ajili ya kutengeneza afya ya maisha ya baadaye. Basi wakiwa wanapiga stori mbili tatu, leo pia discuss juu ya birthday ya mkali ambaye anaitwa Ang John, mwana ambaye aliongoza katika somo la hesabu. Ni kama aliwasikia namna ambavyo anamteta, lakini sasa itafuta namna ya kuzuga tu. Anasema sisi tulikuwa tuzungumzie hicho ambacho nafikiria, tulikuwa tunazungumza kuhusu birthday yako. Basi Charlie alifurahi sana hivyo akawafuata na kuzuga kama hajasikia walichokuwa anakimaanisha. Basi wakiwa wanaondoka, dogo alisikia, alivunga mvungo. Okay, ni rejea katika eneo la darasa sasa. Leo ni hesabu za function. Teacher anazidi kutoa hesabu. Sasa Charlie ni kwamba kwa wakati huu amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Tunatoka tunakuja pembeni kidogo nje ya mji. Huku tunakutana na shaman mmoja, mama wa Vimbola. Anasema kuna white snake anaonekana hapa. Hii ilikuwa ni ishara ya taarifa ambayo hata ya kutambua. Alimfuata mwenzake na kumwambia tuna ugeni. Sasa ni ugeni wa aina gani? Mimi na wewe hatujui, ila ni kwamba anadai kuna ugeni.
어떤 드라마?
Anasema kuna mgeni ambaye amekuja. Okay, tunarejea upande wa pili kwa binti akiwa anaendelea na mazoezi yake. Kumbuka huyu ni bingwa wa mashindano mbalimbali na medali nyingi sana.
네.
Anasema Gion sasa anayojiandaa. Huyu Charlie anaitwa Gion. Okay, mambo akaruka niunga tu, amna alipofika aibu tu. Anambia Gion, kwa sasa inaonekana uko serious na mazoezi eh?
자기
Utakuwa umechoka, unatakiwa upumzike. Basi binti alimfuata mshikaji wake tu.
매트다.
Anasema usiwe na wasiwasi, unatakiwa upige tizi kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa. Ilikuwa ni majira ya usiku tu, sasa ni wakati wa prepo. Mwambia Charlie tangia apate ule ujumbe katika simu yake hajawa sawa kabisa, anameza mavidonge, yani eleweki eleweki. Sasa kuna Charlie mmoja ambaye ni mtaalamu sana wa masuala ya information technology, yani IT.
저 진짜 그럼 그거 다
Mwalimu alimwambia binti kitu kimoja tu, ya kwamba kwa sasa wewe ndio utakwenda kuiwakilisha shule katika mashindano ambayo yanafuata, kwa sababu mwenzako tayari ameisha yumba, yani Gioni kwa sasa anapumzishwa. Sasa mwamba akiwa ametulia hapa aliweza kupata simu, hivyo alitoka nje kwenda kusikiza hiyo simu. Mara ghafla kuna maluelue fulani. Kumbuka nimekwambia picha ni moja ya picha kali, takiwa utulize akili na unisikilize mimi tu. Sasa kuna vitu ambavyo anavisikia kwenye simu vinamdiscourage katika akili yake, na mtu ambaye amepiga inaonekana ni bibi SA. Sasa binti ni kweli amempigia simu mtu, basi mwamba alijaribu kumrejelea binti, kumpigia simu binti apokee, akampigia Ayong Gyuk naye apokee. Sasa alipandwa na ghadhabu sana. Huyu Charlie akiwa anahitaji kuondoka, aliona kama meza mwenzao hayupo, yani Ang Jung Wook. Alimwona baadaye anarejea, akasema ene, labda hajakaa sawa kutokana tu na ile ahadi ambayo aliniomba nimrekebishie kompyuta yake. Sasa binti upande wa pili alikuwa na furaha sana, alimfuata mshikaji. Mara ghafla umeme ulizima. Watu wanaonekana ni watu ambao wana ukaribu sana, utakwenda kujua mengi sana hapo mbele.
힘이
너가 말했어?
Anasema kocha ameniambia nimepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha shule katika mashindano yajayo. Hata hivyo alimtumia message anti yake ambaye anaitwa Najiso juu ya kile ambacho kinaendelea.
나?
Sasa akiwa anatafakari mambo mengi, alipata kwa kiasi ka fedha kutoka kwa anti yake tu. Hivyo alinunua misosi na kuhitaji kuspendi na chali yake. Wakiwa wanazidi kupata msosi baadaye, sasa alikuwa anajaribu kumpigia mkali. Upande wa pili kwa binti ambaye anafahamika kwa jina Anala, anapata ujumbe kutoka kwa rafiki yake kwamba wao wako kwenye pati kama vipi atimbe.
네.
Basi binti naye aliweza kutimba tu.
아,
Anasema nimepata utambulisho wa kuingia hapa. Hata hivyo binti hakujuaga nani ambaye amemrahisishia kuweza kuingia katika lile eneo.
Basi mtaalamu alikuwa anatafakari tu hali aliyomwona nayo Chali, hivyo alikuwa anahitaji kumpigia, lakini pia anajiuliza naye afungue application. Anakumbuka mchezo unaitwa Gilgo, mwamba alisita. Kabla hajafungua kuna mtu ni kama alipiga simu hivyo, akaona achane na hilo swala, aendelee kufix kompyuta Chali.
무슨 일이야?
Sasa Chali alimpigia bibi.
크게 말해. 뭐라고?
Anasema niliona umenipigia bwana, lakini sikupata nafasi ya kujibu.
그래서
Lakini kwa wiki nitakuwa niko busy sana na masuala ya mazoezi. Dogo akakata simu akaona hizi ni salau.
나
Anasema basi tunaweza tukaendelea na mambo yetu tu, lakini kumbuka ni marafiki watano, hivyo anapomkosea mmoja hata wao wanakuwa wajifili bera zaidi.
당연히 가지 마.
Basi mwamba akiwa anazidi kutamba na binti tu, kuna wazo akalipata. Ilikuwa ni Oktoba 24, 2008, miaka mitatu baadaye. Mwamba naye akaandika katika karatasi, alafu akawa anaomba lile tumaini lake.
왜?
Anasema naomba hayo mazoezi yaahirishwe, yaani binti asipate nafasi ya kwenda katika hayo mashindano.
써! 훌!
Na baada ya kuomba akatuma sasa ilombi katika programu ya Gildong na kujua shida kwamba ndo ameanza kuitengeneza. Basi muda ulienda sana, leo ikiwa ni siku nyingine tena, kama kawaida binti anawahi na leo akapewa kakitu mwamba akafurahi sana. Anyway, wanaingia katika eneo la kipindi, kumbuka ni grade 2 katika class 4.
아, 안 웃어?
Basi leo darasani Chali anaonekana amelala tu, na kuna binti ambaye anafahamika kwa jina la Nali, rafiki yao mmoja Jaja. Huyu dogo kinachomlaza nini? Akicheki muda una kaunti kwamba zimebakia dakika 2 na hizo sekunde kama 15. Anatete wa meka. Akato Choi Yong, dogo amechenji. Wanasema kila kitu ambacho kinakuja easy waga kinapotea easy come easy go. Hapo aliyoitumia ni kama ina shida. Sasa Chali amechukua kisu na anahitaji kujiangamiza mwenyewe. Nani ambaye anamiliki application hii? Na nini ambacho kinampelekea bwana mdogo awe katika hali ya kikatili kiasi hiki? Alimuita binti kwa ghadhabu kubwa na sana, na sasa alikuwa anamfuata binti. Walitoka nje ya mlango. Muda unazidi kukaunti tu, sasa zimebakia sekunde 27. Anasema nisaidie mimi. Mara ghafla alijikata. Hii ilikuwa ni laana ambayo imepandikizwa katika hii application. Nakumbuka kuna mtu mwingine ambaye naye ameweza kuomba ombi kama la huyu Chali. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri Chali yangu katika burudani bomba zaidi? Cha kushangaza, hata binti huko sehemu ambayo itakiwa kufanyia mazoezi ni kwamba kila kitu kimeharibika. Ina maana kuna kitu hakijaenda sawa. Hii ikamshtua sana binti, akakumbuka ule muda ni kipindi ambapo Chali yake aliingia katika hapo Gidong na kuweka wish lake, yani tamanio lake. Akajua hata yuko katika hatari tu. Chap kwa haraka alimfika akamuuliza, muda kwako unasoma? Na kweli katika simu ya bwana mdogo ni kwamba naye kwa sasa muda unasoma, na kila ambacho ameomba kwamba mazoezi yaahirishwe, na kweli yameahirishwa. Anasema kila kitu kimekuja kuwa kweli, yani training imekuwa cancelled. Sasa unafikiri itakuwaje katika episode safi inayofuata? Nini hatima ya Chali ambaye kwa sasa naye ameweka tumaini katika lile hapo?
너무.
Hebu tukutane katika episode inayofuata tu kujua kizaazaa cha mzigo bomba zaidi. Hii inaitwa Wish of Death, lakini pia inapigwa na Falu DJ Barbara Baba. Picha moja safi sana mjini, wewe tulia taratibu tukwenda kunielewa.